Katika hii sehemu ya municipality, muongee na wazee, muongee na akina mama, tupate some good size land.
Walimu, hakuna mtu mwenye anafaa kushukuriwa Kenya kama mwalimu.
Hii tournament kwa sababu unajua sasa hii likizo ni mrefu sana, ingawaje some of you, wengine wenu mlimaliza shule, wengine wenu ni workers, wengine ni wazee mliretire kwa football, but kuna wale watoto wetu ambao wako manyumbani sasa hivi, na hii term ni long sana, so hii tournament maana yake ni kwamba sisi ambao tumegrow, sisi ambao tumekuwa legends wanakuwa mekui, we can advise the young ones, tunaweza kuwaongelesha, tunaweza kuwaambia advice kwa sababu ya maisha. Uriai.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amewasihi viongozi wote kuweza kuwakumbuka vijana katika ajira. Amesema vijana wengi hawana ajira, endapo wataajiriwa basi tatizo la kula mihadarati itapungua mno. Huyu hapa akizungumza.
Na tusaidie hawa vijana wetu ambao wako hapo airport, hawa vijana wetu wako stage ya Kalokol, hawa vijana wetu wametapakaa hapo katikati ya roundabout ya Lodwar na wale wengine wote wako Kanamkemer, so that we give them where wanaweza ishi kama vijana, because I predict there will be a problem in this county because the number of the youth is highly multiplying and we need to think about the youth, and that's once watupatie grants ile tutapatia hii watu, mwingine unapatia 500,000, 300,000, an individual person aende amenyene na maisha yake wakielekea mbele.
Mwakilishaji wadi Lodwar Municipality Missionary Ruth Kuya aidha amewasihi wazazi wote kuwa karibu na wanafunzi kwa pamoja. Amesema tatizo la wazazi kujitenga na wanawe hili limechangia kupotokwa kimaadili. Amesema kila mzazi anafaa kuwajibika kama mzazi na kuweza kujua mahali ambapo baadhi ya wanafunzi hao huelekea. Amesema pesa za kuwapa watoto wakielekea maeneo ya burudani zimepitwa na wakati na badala yake kuketi nyumbani ili kuwaangazia, huku akiwashukuru walimu kwa kuzidi kuwafunza maadili mema.
Mimi ninawashukuru walimu. Hakuna mtu mwenye anafaa kushukuriwa Kenya kama mwalimu. Nasema asante. Hata watu wenye wangetakikana wawe na pesa Kenya, pesa mingi ni watu watatu: ni mwalimu, daktari na polisi. Na hao watu hawana pesa. Juzi siku ya corona, watoto walitusumbua nyumbani mpaka tukaona, woi Mungu, afadhali hata walimu wakujenge kwetu manyumbani watusaidie watoto. Asante kwa kazi nzuri. Kama mwalimu anaweza shika mtoto ule, mimi nikiona hata saa ya lunch akikuja nataka harakishe ndio aende. Hata mashule yote ikiwa boarding tutafurahi. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wa maana mbele ya Mungu. Si zinaongea ati nini? Ninawakujia sasa. Ninakujia nyinyi. Kama mimi ninasema nyinyi ni watu wa maana, mnatushikia watoto wetu mzuri, mnawalinda mpaka watoto wetu wanakuwa smart, mpaka watoto wetu wanakuja kwenyu kama hawajui kuvaa nguo. Saa hii wanavaa vizuri, wanajua kuoga, wanajua kuongea Kiswahili, wanajua kuongea Kisungu. Makosa ya nini kufukuza mtoto kwa shule? Ukifukuza mtoto mwenye yako, umwambie enda Lodwar ulete school fees. Kweli mwalimu mkuu na basa, unafikiri huyu mtoto atafikaje
Na sasa tuelekee viwanjani. Mishonari Mike Etabo aidha amezindua tournament ambayo itakayopigwa kwa wiki 2 mfululizo katika uwanja wa Nakwamekwi. Akizindua muda mchache alipokuwa akiwahutubia baadhi ya timu zote zitakazoshiriki. Aidha ameweza kusanya kila stage au kila kikundi kinachosimama maarufu bodaboda. Wenyewe walijitajia jina Taxi Baridi. Amesema baadhi ya malengo yake ni kuwaunganisha vijana wote kutoka sehemu zote na kuja kwa pamoja kufanya kazi kwa pamoja pasipo na kutumia mihadarati ambayo imekuwa potovu sana kwa kizazi cha sasa. Amesema yeye kama mishonari atashughulikia swala hilo na yuko mstari wa mbele kubadilisha kijiji cha Nakwamekwi, kupotesha dhana ilikuwa ikidhaniwa awali. Huyu hapa akihojiwa na runinga Radio Jamii Viwanjani.
So my name is Mike Etabo. I'm the missionary. I work with Cornerstone Faith Assembly. I'm the one nimekuwa na idea ya kuform hii tournament because I saw, niliona vijana hapa Nakwamekwi, the big number of them were, they are idle, hawana vitu ya kufanya, drugs wanachukua kwa wingi, wanakunywa kwa wingi. Na nikaja katika, kama kiongozi, nikaja katika mawazo yangu baada ya kuwaona vile wanakaa, somebody kutoka asubuhi mpaka jioni ni kukula miraa, jaba, kunywa pombe na kuishi tu maisha ya kuwa hana tumaini yote. So nikaona ni afadhali nibuni hii mpira, hii mchezo wa mpira, ili niweze kuwaleta wao pamoja, niweze kuwaongelesha kwamba kuna maisha kando na hiyo maisha ambayo wanaona. Some of these boys niliwapata wakiwa wengine wamepoteza tamaa ya maisha, kiwango kwamba unapomuongelesha anaona kama life imeenda. Na hata wengine unapata mtu alimaliza shule form 4, lakini kwa sababu haangalii mbele, yani maisha ya pombe imemshika kabisa mpaka maisha yote imeisha. I tried, nilikajaribu kuwaleta pamoja. Then mara ya kwanza nikanunua mipira, nikawanunulia, nikawapa, nikawaambia waanze mchezo. Baadaye nikaona vyema niwaite wale ma legends, wale vijana wakubwa wenye wako hapa katika kijiji ya Nakwamekwi, niwajumuishe pamoja. Nikaanzisha tournament hii, na lengo lake ni kwamba tunaweza kukaa chini tuwaongeleshe hata hawa ambayo wamepelekwa na mambo ya drugs, wale ambao wamemaliza shule, they can advise their young ones kwamba kuna maisha kando na hii maisha ambayo wanaishi. So nikaona vyema. So and then I've been also praying for them. Nimekuwa nikiwaombea, ninawachukua nawafunza neno la Mungu. Like last week on Sunday, a big number of them, they came to our church na they gave their life to Jesus. And then I found them sweeping the church compound wakiwa wanafanya kazi, and that is what inanifurahisha sana. My heart is to speak to them, to change them with the word of God and to tell them kwamba kuna maisha kando na hii maisha ya kijiji na drugs na hiyo idleness. And that is the reason hii tournament tumekick on siku ya leo. Tunajaribu kabisa kuwaelimisha vijana wetu wale wakubwa, wale tunawaita ma legends, wenye walifanikiwa, kwamba kuna uwezekano sisi tuingie katika kijiji, tuwapende hao watu wengine ambao wako chini, na tuone kama tunaweza kuwa raise, kuwainua maisha yao na kuwaelezea jinsi wanaweza kuishi maisha mazuri. Pia kupitia kwa neno la Mungu tuwahubirie, Tuwaombee, tuwaelekeze katika makanisa. And that is how this Nakwamekwi will change.
Baada ya mechi ya kwanza kuweza kuzinduliwa, aidha iliyokutanisha timu ya Kahawa inayoongozwa na Runi na timu ya St Monica inayoongozwa na Di Maria, aidha kuweza kupatana kwa mara ya kwanza. Aidha Kahawa iliweza kuitia darasani St Monica japo kwa bao ambalo walijiadhibu wenyewe St Monica baada ya kujifunga mnamo dakika ya 19. Aidha waliweza kustahimili ushindi wao wa bao moja hilo hadi dakika 90 kukamilika. Kesho inaingia raundi ya pili ambapo itazikutanisha timu za Masafa dhidi ya Wasoma Biblia Maranatha. Usikose kujumuika nasi, hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote. Nimekuwa wako Silas Rubani kutoka Viwanjani. Utaniruhusu nikome hapo kwa sasa, tupatane kesho majaliwa. Bye bye.